Yeah, karibu tena mpenzi mtazamaji katika sehemu yetu hii ya 8 ya Najuta Kujiunga na Freemason. Lakini pia bila kusahau story hii imeandikwa na mwandishi Simba Mpole au Kaka Keni ambaye anapatikana kwa nambari za WhatsApp ni 0653410187. Lakini pia bila kusahau langu jina mimi naitwa Depo Mtai. Pia naomba usubscribe, weka comment yako kuhusiana na story hii imekugusa vipi, basi usisite kuacha comment. Twende moja kwa moja tukaendelee katika sehemu yetu hii ya 8 Najuta Kujiunga na Freemason. Mwandishi anatuambia kwamba kama ilivyo sheria ya Freemason, unapotoa kafara ya kupasa kutembelea makaburini kila baada ya mwisho wa mwezi majira ya usiku, huyasafisha na kung'olea majani makaburi ya wale uliowatoa kafara. Siku moja nikiwa peke yangu makaburini majira ya saa 8 usiku, baada ya kutembelea kaburi la aliyekuwa rafiki yangu kipenzi, nilihamia upande wa makaburi ya wanawake. Kwa kuwa ilikuwa ni usiku, niliyapa kazi macho yangu, kazi ya kulitafuta kaburi la mama. Niliangaza macho yangu huku na huko. Moja kwa moja alienda hadi kwenye makaburi yaliyo kando ya mbuyu mkubwa, ambako hisia zangu zilinielekeza kwa kunikumbusha kuwa ndiko tulikomhifadhi mama siku ile ya mazishi. Ghafla jicho langu lilinitoka pima kwa kutoamini nilichokiona. Pale juu ya kaburi la mama niliona mtu aliyevalia mavazi meupe kama theluji ama sanda. Alikuwa ameketi juu ya kaburi lile akiningoja. Nilitimka mbio kama mbuzi aliyeona chatu, lakini mbio zangu hazikunisaidia. Nilijikwaa na kudondoka chini kwa kishindo kama vile gunia la mahindi, kisha uso wangu ukaliparamia vumbi la pale makaburini. Niliponyanyua uso wangu mbele yangu, nilikutanisha macho yangu na ya mama. Nilihisi zizala na jasho jembamba likinitoka na kufanya mwili wangu ulowe chepe chepe kwa hofu niliyokuwa nayo. Mama alinitazama na kutikisa kichwa chake kabla ya neno kumtoka. Alisema, "Nimekukosea nini? Au sijakuzaa mimi? Umeamua kutoa uhai wangu kisa pesa? Iko wapi sasa furaha ya pesa zako? Unahangaika makaburini usiku wa manane kama mwanga. Kwa heri mwanangu, acha niendelee kuishi katika hali hii ya msukule mpaka pale Mungu atakaponichukua. Walakini na wewe utahitajika kuyajibu yote uliyoyatenda siku ile ya hukumu kuu, ambako hakuna afahamuye siku au saa." Alipohitimisha kauli hiyo alitoweka na sikuweza kufahamu ni wapi alikopitia. Nikajikokota kujinyanyua pale chini, kisha nikaongoza njia ya kurudi nyumbani kwangu. Giza bado lilikuwa limekimeza kitongoji cha Kongowe. Kwa mwendo wa kasi nilizidi kuikata mita baada ya kufanikiwa kuondoka eneo lile la makaburini. Sikuwa nafahamu ni saa ngapi, lakini baada ya muda nilisikia sauti ya adhana iliyokuwa ikiwaamsha waumini wa Kiislamu wakafanya ibada. Ghafla macho yangu yalianza kuumia baada ya kumulikwa na mwanga wa gari lililokuwa linakuja mbele yangu. Nilisimama kando kusudi kulipisha lipite, lakini dereva alishika breki na kusimama kando yangu. Taratibu kioo cha gari kikashushwa. Ala, nilikutanisha macho yangu na mhasibu wa chama chetu. Alishuka kwenye gari, tukasogea faragha kidogo ili dereva wake asisikie mazungumzo yetu. "Haya kaka, umetoka wapi saa hizi?" Nilimhoji. "Kuna sehemu nimetoka, lakini usijali, nitakuelekeza asubuhi," alinijibu, kisha akawa anaelekea kwenye gari lake.
Kabla hajafikia mlango wa gari, alikumbuka jambo. Aligeuka kisha kurudi sehemu niliyokuwa nimesimama. Nimekumbuka jambo. Acha nikupe nyama umpelekee dada. Aliniomba toka jana wakati nikiwa naenda kwenye matambiko. Alizungumza huku akifuata buti lake la gari na kulifungua. Ghafla niliona akitoka na kipande na pande la mguu wa mtu. Mpelekee Njodevo. Kungali bado ni kiza, alinieleza, kisha nikapokea pande lile huku nikitetemeka. Haraka haraka nilichepua miguu yangu kuelekea nyumbani kwangu. Nilikatiza vichochoro kadhaa, lakini ghafla nilikutana na jirani yangu Sheikh Athumani, mtu wa karibu sana na mimi kwa makazi. Sikuwa na janja yote ya kumpita bila kumsalimu. Alinimulika kwa tochi yake alikuwa nayo adhuhuri hiyo. Mshangao kwa alichokiona. Nafsi yake mshangao kwa alichokiona adhuhuri hiyo. Nafsi yake ilimsaliti. Alipanua mdomo wake kisha kufoka. Wewe kumbe ni mkatili namna hii ndugu yangu. Haya, huo mguu wa mtu unaupeleka wapi? Kiwewe kilimparamia, kelele zilimtoka, akaenda na hamiko akipaza sauti. Ameua, ameua, alitangaza kwenye giza lile ambalo hakusikiwa na yoyote, kwa kuwa muda huo kila mmoja katika nyumba yake ndio kwanza alikuwa anafaidi usingizi wa asubuhi ile. Ili kuyanusuru maisha yangu, nilimkimbilia mbio kumfata. Nilijua alikuwa tayari akitangaza hukumu yangu ambayo sikutaka serikali hata yoyote yule aijue. Mbio alikimbia kwa kuwa alikuwa mfupi, mnene, mwenye umbo kama kiroba. Alianguka ardhini na kuliparamia vumbi kwa kishindo. Kama mshale nilimrukia kisha kumlaza chini mbele kidogo ya nyumba yake. Palikuwa na bustani ya maua yaliyostawi na kufanya kichaka. Nilimziba mdomo. Alitingishika kwa hofu akiomba msamaha. Hakika sikustahili kuomba msamaha. Nilikuwa mkosaji, nilipaswa kumwomba msamaha yeye na pia kuomba msamaha ulimwengu mzima, lakini kwa kuyanusuru maisha yangu niliamua kupoteza ushahidi. Nilichomoa kisu changu ambacho mara kadhaa nikienda makaburini napatana nacho, kisha nikakiweka juu ya koromeo lake kama vile nifanyavyo wakati wa sherehe kwa kutoa uhai wa jogoo kwa ajili ya kitoweo. Niliweka kisu kile mbele, kisha nilisukuma kisu nikakikandamiza kidogo. Nikasikia na kuhisi kikizama, kisha kulipasua koromeo. Damu ya moto iliruka na kunifunika uso na kifua changu. Nilipoangaza macho yangu tayari kulikuwa kiza kilikuwa kinamezwa taratibu na mwanga. Hali ya pambazuko ilikuwa ikizozana na giza kwa kulifukuza, maana zamu yake ilishakwisha, lakini mie bado giza kwangu nilitamani kwa sababu bado nilikuwa matatani. Basi penzi mtazamaji, usikose sehemu yetu ya 9 ya story hii, nitakuwekea hapo. Pia usisahau kusubscribe, weka comment. I'm Depo Mtei. Bye bye.